Na tumeweza kupitia wazee ambao jamii wameteua kuunganisha jamii zote za Masai katika Narok, wapite njia moja, waseme neno pamoja, wakijua kwamba wanataka kuchunga nchi yao, wanataka kubariki watoto yao, wanataka watoto wasome, wanataka watoto wawe madaktari, wanataka watoto wawe viongozi wa kesho. Kila mtu tumekaribisha kama jamii. Sisi ni watu wakarimu, kuja fanya biashara yako, kuja jenga magorofa na nini, kwa maana jamii ya Masai hawatakuguza hata siku moja. Sisi viongozi yao lazima tueleze watoto wetu, na watoto sisi ni wababu wengine hapa, ya kwamba amani ni kitu muhimu kuliko kitu yote katika dunia hii, na tunataka watoto wetu wawe na amani, watu ambao wanakaa nasi wawe na amani. Mimi niko kwa Azimio. Jamii ya Masai wameamua wote kupitia wazee ya kwamba yule atakuwa president wa Kenya miaka 5 ya ijayo ni Raila Amolo Odinga, na atakuwa rais wa Kenya kwa maana yeye hataki shamba ya Masai, hataki shamba, hata hawezi kunyang'anya sisi kitu. Wale wengine wote kazi yao ni kuangalia ile milima, nani anataka kununua hiyo, na kuangalia barabara, anataka kununua hiyo plot. Yeye hana hiyo. Saa hii tungekuwa na barabara ya lami, na nimeleta Raila hapa Kilgoris, kutoka hapa mpaka Nosaen iende Angaka. Saa hii watu hangekuwa wanasafiri kwenda Kisii, wangekuwa wanapita Nosaen na kuelekea Nairobi. Saa hii biashara ambayo ingekuwa Kilgoris, ingekuwa Narok, ingekuwa Nosaen, ingekuwa imedouble.